Kwamba hili ni la huyu mmoja, kwa hiyo tunampambania huyu mmoja. While in reality ni kwamba unapopiga kelele pale ambapo jamii inakuwa threatened kwa namna yote ile, haupigi kelele kwa sababu ya yule aliyetekwa, unapiga kelele kwa sababu ya sisi sote, kwa sababu leo ametekwa huyu, kesho atatekwa wewe, kesho atatekwa mwingine, na at the end of the day si jamii yenu, eneo lenu mnaloishi linakuwa sio eneo safe tena, kwa sababu mtawala yeye lengo lake ni limoja tu, anataka kuinflict fear. Hilo ndio lengo lake. Lengo lake anataka kwamba amchukue polepole mbele ya macho ya watu, amuumize, awachie traces za madimbwi ya damu, kwa lengo kwamba atatuma ujumbe kwamba wengine mkinisema kama anavyofanya jamaa, basi mtakutana na hiki alichokutana nacho jamaa. Ndio lengo kubwa la mtawala. Mtawala yeye hajali kwamba huyu ni mtu mmoja anataka kumuumiza mmoja. No, lengo lake ni kutuma ujumbe. Anamkamata yule mmoja kwa malengo ya kutuma ujumbe kwa mamilioni wanaomfuatilia yule mmoja, kwa mamilioni ya wale wanaomwangalia yule mmoja. Kama mnapenda kusoma vitabu, again nashawishi sana msome kitabu cha Animal Farm kilichoandikwa na George Orwell. Kinazungumzia mambo mengi mazuri sana katika lugha nyepesi, kwamba tunapaswa kuwa walinzi wa sisi binafsi, walinzi wa jamii yetu, kwa kupigia kelele ambapo nakuona kwamba hayana tija katika maisha yetu. Kwa hiyo humu nadhani umelisema vizuri sana, sihitaji kuliongezea chochote. Siasa ni uhai, siasa ni maisha.
Okay, nashukuru.
Ila kabla ya siasa, ninaona kama anaturudisha kwenye ile swali la tuanze lini, tuanze lini. Anyway, endelea siasa.
Okay, mi nashukuru jamani, mjadala ni mzuri na nimekuwa nikifuatilia muda mrefu sana. Ya, sema kuna wakati mmejaribu kuninyang'anya maneno ambayo nilikuwa nataka niweze kuzungumza. Ni kama maneno yaliweza kuyeyuka, lakini hamna shida. Mimi kuna vitu ambavyo ningependa kuweza kuvizungumza ambavyo vingine ulivizungumza Onesmo pamoja na wachangiaji wengine waliopita kina Sami na wengine. Ilikuwa ni swala la amani, ili nitalizungumzia, lakini nianze na hili la utekaji. Huu utekaji sasa ni kitu ambacho kimezidi. Sasa mimi nitaenda tufanye kitu gani? Kwa sababu wanaoteka ni watu ambao tunaishi nao, ni watu ambao wana familia, ni binadamu ambao wana uchungu, wana damu kama tulizonazo sisi. Ni binadamu ambao ni waoga, ni binadamu pia ambao wanaogopa kufa, wanaogopa pia kuweka maisha yao katika hali ya uhatarishi. Sasa kitu gani ambacho kinatakiwa kiendelee kufanyika ili tuweze kusitisha huu utekaji? Watekaji wanakuja na magari, watekaji wanakuja na silaha, wanakufanyia kitu chochote ambacho ukitekwa haurudi. Sasa mimi na mambo mawili, na hili jambo huwa nalisema kila siku. Ukiona mtu amekuja kukuteka, maana yake kuna mawili: uende ukafe au upigane ufie hapo kwenye eneo la tukio, kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza kuzuia utekaji. Hakuna saizi kusema sijui usali sala baba yetu atakuokoa. Kujiokoa kwako ni eneo pale pale wanapokuja. Uchague mawili, ukubali kuondoka kinyonge kwamba ngoja tu niende, Mungu atasaidia, au utumie maarifa Mungu aliyekupa. Aidha mtekaji amwage utumbo wake hapo chini, au wewe umwage utumbo wako hapo chini, maisha yaishe. Kwa sababu bila hivi watu hawa wataendelea kututeka na kututeka. Kwa nini wanaendelea kututeka? Wanaendelea kututeka kwa sababu wao na familia zao zipo katika mazingira ambayo ni mazuri, wanatembea vizuri, wanakula vizuri, hawana tishio lolote. Hivi unafikiriaje kwamba mtekaji na yeye angepata hofu kwamba ninaenda kumteka bwana siasa, lakini na mimi maisha yangu huko nakoenda hayotokuwa salama? Hakuna mtu ambaye angeteka mtu, kwa sababu na wao wangepata hofu, aidha wao au familia zao au hao ambao wanawatuma. Tukifanya matukio mawili, watekaji wakaja na wasirudi, haki na kuhakikishia hakuna mtekaji ambao utekaji utapungua na watu wataacha kutekwa. Lakini tunaruhusu wanakuja kutuchukua, yani ni kama vile ni watu wema, unaona, kama vile ni watu wema.
Lakini tunavyoruhusu wanatuchukua hawa watu hawaturudishi, wanatuenda kutumaliza. Sasa ili tuweze kuzuia huu, kama ni familia wamekuja kwenye familia, ni bora watupige risasi, ni bora watuchome visu hadharani kulikoni kutuchukua na kutupeleka huko wanakotupeleka ambako haturudi.
Sasa kabla hujaendelea, sitaki kusahau hii comment ya huyu mdau hapa. Amesema kwamba wakija ipigwe yowe, watu tutoke kusaidiana. Imenikumbusha kipindi fulani kijijini tulikuwa tunatumia hii njia kupambana na watu ambao wanatuvamia. Anyway, nitatoa hii story baada ya wewe kumaliza. Endelea.
Sasa basi, kwa mfano mtu unakuja kuvamiwa nyumbani, mpo watu watano hivi, watu watano na watu sita, hata kama wameshika bunduki, mnashindwa nini jamani? Kuna mawe, kuna moto, kuna nini, piga kelele, fanya chochote, chukua hata kisu. Huyu anayekuja ni bora afe amekupiga risasi au umemchoma kisu, uishie hapo hapo. Fanya kama vile mwizi anavyokuja ndani kwako. Hivi mwizi akija ndani kwako, kwani wezi wanakuja na panga? Si wanakuja na marisasi na nini na kila kitu, si wanaua? Sasa kama wanaua, ukiona gari imekuja kukuteka, ujue kwamba wewe ndo mwisho wa maisha yako hapo, either iwe mwisho wa maisha yako au wao wawe mwisho wa maisha yao. Hiyo ndo tu inaweza kuwa solution ya hiki kitu. Tukifanya hivyo mara mbili mara tatu, hili nani tutakuwa tumelipunguza kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu ndugu zangu, kama mnavyosema, hawa watu hawana huruma, hawa watu wameshazoea damu. Hawezi kuchukua nani tu ukasema tu utarudi, hakuna. Ukichukua ndo bye bye, ndo umeaga hivyo. Ume nani. Na hao members wa familia ambao mnakuwa ndani, tokeni na nyinyi mkichukulia kama hawa ni wezi, fanyeni chochote mnachoweza. Kama ni gari itiwe moto, mwingine anaweza katia moto gari, mwingine anafanya huku, mwingine anarusha mawe, purukushani, mnawapa ile wasiweze kufanya chochote. Kama ni majirani, mmeona mtu amefanyeje, jamani, lazima tuungane. Kama mnapiga nduru, kama mnavyofukuza mwizi, kama mnavyofanyaje, kama mwizi anavyokuja ndani kwako kukuibia. Hiki tu ndiyo solution ya huu utekaji kuweza kuisha. Tusikae tunachukua video, mwingine anachukua video, unaona jamani ameenda, ameenda, hata kurusha jiwe huwezi. Unajua hawa ni maharamia, unajua hawa ni majambazi, unajua hawa ni wanyonyaji wa damu, unajua hawa ni mashetani. Ukienda hurudi. Hicho ndio kitu kinachotakiwa. Ili wanapotuma next time, akiambiwa bosi nenda ukamteke fulani, atamwambia bosi wako, bosi, na mimi maisha yangu, ngoja niage familia yangu, ngoja niage kizazi changu. Wataogopa. Lakini tumeruhusu hiki kitu kwa sababu tunaogopa kufa. Aya, unaogopa kufa, ukienda unarudi? Haurudi.
Polepole hajarudi.
Utabaki tu. Hey, siasa amepotea, siasa amenini. Sasa kulikoni unajua kwamba unaenda kufa, si bora umalizane nao hapo hapo? Nini ambacho unasubiria? Kwa hiyo hiyo ndio point ya kwanza. Alafu kitu kingine tusiendelee tuendelee pia kuwapazia watu wengine sauti. Ukiona hata kama uwezi paza sauti, tuma picha nini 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 nini, endelea kuzungumza. Mazungumzo ni moja ya silaha kali sana. Ndio maana watawala wanaogopa silaha ya maneno, wanaogopa kila aina ya mbinu ambayo wananchi wanafanya. Mimi hapa kwenye utekaji naomba nisitishie hapo, nije kwenye kitu kingine ambacho nilitaka nizungumze. Kwenye issue ya amani na haki. Hii issue, bahati nzuri au mbaya, serikali hii ya kiharamia imeweza kuitumia kama mchezo wa kutupotosha wananchi. Imetengeneza strategy ya kujiegemeza katika neno amani, na mara nyingi watu wanakuwa wanachanganya amani, haki. Umeeleza vizuri sana. Ukizungumzia amani maana yake, au kwamba hakuna amani maana yake kunakuwa hakuna migogoro, kunakuwa kama kuna amani maana yake kunakuwa kuna utulivu, kunakuwa hakuna ugomvi, kunakuwa na maelewano. Hiyo ndiyo maneno halisi ya amani. Kwamba ukizungumzia anasema amani, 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 tunataka amani, maana yake je, hawa wananchi sisi wa Tanzania tuna utulivu? Sisi wa Tanzania je, hakuna migogoro? Sisi wa Tanzania kuna maelewano? Sasa haya maelewano yanatoka wapi? Huu utulivu unatoka wapi? Unatoka katika kumtendea mtu haki. Ndio maana kukawa na misingi ya kuweza kuweka haki, uwajibikaji, kwamba unapotenda haki, kwa sababu haya ni maneno mawili ambayo huwezi kuyanani, lakini inayotangulia ni haki.
Kwamba unamtendea mtu haki au unatenda haki au unawajibika, haya mambo yote mawili yanajileta yenyewe. Kunakuwa na utulivu, kunakuwa na maelewano, kunakuwa hakuna ugomvi wala migogoro. Je, hawa watu wanaozungumza amani, huo utulivu upo? Hakuna ugomvi? Je, kuna maelewano? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo hawa watu wengi wanavizungumza, havihitaji uende shule, havihitaji sijui uende wapi. Ni vitu ambavyo tunaishi navyo mtaani, tunaangalia maisha halisi ambayo sisi tunaishi. Ili kuweza kuwepo na kuna amani, lazima kumesema lazima kuwepo na nini? Kuwepo na utulivu. Utulivu wa nafsi. Woga katika jamii zetu. Je, kwenye jamii zetu ambazo tunaishi kuna utulivu wa nafsi? Kuna woga? Wananchi tunaishije? Tunaishi katika mazingira gani? Je, hali za afya zetu zikoje? Kwenye afya zetu zikoje? Afya yetu ya akili ikoje? Je, una access ya kupata urahisi gani wa kuweza kupata elimu? Mtoto wako, mjukuu wako, nani yako, hivyo vyote tunazungumza. Je, ushirikiano wa kijamii ukoje? Je, hali ya utulivu wako wa kinafsi peke yako uko vipi? Kama tunazungumzia utulivu, maana yake wananchi wakiwa watulivu wanapata maji safi na salama. Lakini sisi hata sio hiyo salama sisi hatutaki, hata maji safi hakuna. Sasa huo utulivu unatoka katika engo gani? Kama mwananchi ambaye anakosa maji ya kunywa, alafu unataka atengeneze hiyo amani, hiyo amani inapatikana wapi kama maji ya kunywa hakuna? Maanake kama utanyima maji ya kunywa, hakuna kiumbe ambacho hakihitaji maji ya kunywa. Kiumbe gani ambacho hakihitaji maji ya kunywa? Sekta gani ambayo itumii maji? Organization gani ambayo itumii maji? Alafu utakuta kuna kijana yuko hapa anatutusi, nyie mnaleta machafuko, mnaleta amani. Hiyo amani wewe chawa unaipata wapi kama una maji ya kunywa? Sio wewe, sio familia yako. Kwa ukiangalia wote wanaohubiri amani ni Mwigulu Nchemba, Samia, watoto wake. Unawauliza, lini umemwona Mwigulu Nchemba kwenye kisima cha kijiji au kwenye kisima cha Bunju akaja kuchota maji? Lini umemuona Samia Suluhu anakuja kuchota maji? Lini umemuona Abdu anakuja kuchota maji? Lini umemuona Tulia Ackson anakuja kuchota maji? Lakini mimi na wewe ndiyo tunahangaika maji. Hao hawana shida ya maji, wanaagiziwa maji special, mpaka kuoga wanaoga maji ya kwenye, sijui nikwambieje. Samia huwezi kumweleza maji akakuelewa. Huwezi ukamwambia kwamba kuna shida ya maji akakuelewa. Huwezi ukamsimama ukamwambia Mwigulu kwamba kuna shida ya maji atakuelewa. Ndio maana wakisimama kwenye majukwaa wao wanakanusha chochote kile, wanakanusha. Kwa sababu gani? Matatizo yetu hayahusiani, changamoto zetu hazihusiani na wao. Wewe toka umezaliwa ulimuona lini Ridhiwani Kikwete akaenda Muhimbili kutibiwa? Tuandikane kwenye comment hapo chini, tuambizane, lini umemuona Abdu akaja kutibiwa Mloganzila? Tuambizane tu ukweli. Lakini mimi nikiumwa ndo nakimbia Mwananyamala. Mwananyamala pale nikifika nagongwa 20,000 kumuona daktari. Hiyo 20,000 naipata wapi? Maana yake nakosa, nitakufa. Hiyo amani inakuna ni wapi? Napata maumivu. Tayari ikipata maumivu hiyo sasa nakosa utulivu wa nafsi. Nikikosa utulivu, maana yake familia yangu itakufa, kwa sababu mimi ndo mtafutaji mkuu wa familia, mimi ndo nalisha nyuma ya familia, kuna watu wananitegemea. Maana yake umeingiza umaskini. Ukiingiza umaskini, maana yake watu wanakufa. Watu wakifa, maana yake kuna nini sasa hapo? Kuna amani gani ambayo wewe unasemea hiyo amani? Kwa hivyo vitu watu wengi hawataki kuvielezea, wanakimbia tu kwenye amani, amani, machafuko. Hivi mimi nayesema kwamba jamani, mbona mbolea Yara saizi unanunua mfuko zaidi ya 400,000 500,000? Wewe ni mwananchi ambao labda ni kijana umejichanga, unalima zako, lakini kwenye kulima unatoa kodi yako. Kuna kodi unaambiwa kodi ya kijiji. Kodi kijijini unatoa kodi ya kijiji ya shamba unalolima wewe kijana. Unatoa kodi ya halmashauri.
Ya kitu unacholima, bado TRA wanakuja kudai kodi ya mwaka utoe. Sasa nauliza, hizi kodi zangu nazotoa ninyi mnanisaidia nini?
Pesa inaenda.
Mnanisaidia kitu gani ninyi? Tukiongea hivyo tunaitwa wahaini. Tukiongea hivyo mnasababisha machafuko, hamtaki amani. Kwa hiyo ndugu zangu, haki, amani bila haki ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima watende haki ili hiyo amani iweze kupatikana. Ili amani iweze kupatikana lazima ianze na haki, na haki inakuja uwajibikaji. Ndio maana tunahitaji hivyo vitu vyote viweze kufanyika. Kwa hiyo watu wengi sana na vijana wengi sana tumekuwa tukidanganywa. Amani, mtu anakuambia nyie mnachafua amani, nyie mnachafua nini, nyie mnachafua hivi, nyie mnachafua. Hawaulizi hiyo amani tunaichafuaje? Kati yenu ninyi ambao mnakula kodi zetu, sisi tunawaambia jamani, mbona kodi zetu hamzitumii vizuri? Ninyi mnasema sisi tunachafua nchi, hatutaki amani. Sasa nani hataki amani kati ya yule ambaye anatakiwa alete maji Dar es Salaam, maji safi na salama ili wananchi wanywe wafaidike nani, alafu na yule ambaye anasema hivi, nani hataki amani? Kwa ni vitu tu ambavyo tunaona, kwa sababu hivi vitu havihitaji hata research. Ni vitu ambavyo vinafanyika. Ni kweli maji hayapo, ni kweli matatizo ni chungu nzima, ni kweli Watanzania umaskini umejaa, lakini ni umaskini ambao hakutengenezwa. Kwa hiyo silaha ya kwanza walichokifanikisha, kama Onesimo uliwahi kusema na ukazungumza, ni kwamba watu hawa wametuteka kifikra. Silaha ya kwanza ambayo CCM na magaidi hao ambao wameitengeneza maharamia ni kututeka wananchi kifikra. Wewe mtu unatoka kuanzia chini mpaka juu, maji ni tatizo, kuanzia kijijini kwenu mpaka unaingia chuo, mpaka wewe ni maji ni tatizo. Unaona? Maji ni nini? Ni tatizo. Unaona serikali ni kama ni dude likubwa ambalo halistahili kukosolewa. Unamwona kiongozi kama ni malaika. Kuna sehemu vijijini ukienda, ndugu yangu, nakwambia kuna funza. Mimi nimeshuhudia funza kwenye darasa, watoto wanafunza, darasa limejaa funza. Alafu hao viongozi wanakuja wanatuambia nini? Sasa nini kinatakiwa kufanyika? Mimi niseme kwanza, maandamano hayajafeli kwa kizazi ambacho tumekuwa nacho, kwa wakati ambao tumekuwa nayo. Vijana tumepiga hatua, au Watanzania tayari kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa kinachotakiwa kufanyika ni kuendelea hapa tulipo na kuongeza spidi zaidi, kukosoa, kuzungumza, kupaza sauti na kufanya vitendo. Ndicho kinachotakiwa kuanzia saizi. Kukataa uovu kuanzia sehemu yoyote. Yaani ukiona mtu anamfanyia kitu matendo ambayo ni mabaya, anavunja sheria, zungumza, usikae kimya. Kwa sababu kukaa kimya ndio kumetufikisha katika hii hatua ambayo tuko hapa. Lazima tuzungumze. Kama ni maandamano, watu wafanye maandamano, fanya chochote ambacho unachoweza, usimwachie Mungu. Mwenyezi Mungu ameshakupa akili, ameshakupa utashi, ameshakupa kila kitu cha kuweza kufanya. Ni sisi wenyewe kuweza kunani, kwa sababu tukizungumza matatizo ya hii nchi, ndugu zangu, ni yale yale miaka yote. Wewe ndugu yangu, una mtoto umemsomesha au umemsaidia, yule mtoto anakuja anafika mpaka umri wa kuoa au kuolewa, bado yuko nyumbani. Matatizo ni yale yale, tunazungumzia maji, tunazungumzia umeme, tunazungumzia barabara. Sio kwamba watu hawa hawaoni. Watu hawa hawana nia njema. Hiyo ndiyo nia yao, kuendelea kupandikiza ujinga ili tuendelee kutawaliwa miaka na miaka. Tujichukulie sisi Watanzania ni watu wa chini, maisha yetu ni ya chini, biashara mbovu mbovu hizi sisi ndio tuwe tunafanya. Unakuwa na nchi ambayo inazuia wawekezaji wa ndani, wawekezaji wa nje kwa sera mbovu, kwa ujinga ambao wao wamesababisha miaka yote. Kwa hiyo hawa watu hawafai hata kwa dakika moja kuongoza wala kufanya, na kuhakikishia hawa watu hata uwape milioni ngapi ya kuendesha nchi hii, hawawezi kufanya kitu chochote. Hawawezi kufanya kitu chochote. Sasa mimi nakwambia wewe Mtanzania ambao unasema siasa haikuhusu, sijui ni nini haikuhusu, kumbuka hivi, kila kitu kinategemeana. Wewe unayejiona uko katika sehemu salama, nyuma yako kuna ndugu. Kuna ndugu zaidi ya 100, kuna ndugu zaidi ya 200 ambao wewe wanakupa mzigo, wanakutegemea. Mfanyabiashara unayojiona uko salama, ninapotekwa mimi, Maanisha wewe mfanya bodaboda hutopata wateja. Na maanisha wewe ulioko Kariakoo, hiyo naisema kila siku, wewe unauza duka Kariakoo ukajiona uko salama, na kupigania kuhusiana na haki. Haki ya uchumi. Haki ndiyo demokrasia, haki ndiyo uchumi, haki ndiyo ajira. Tukitengeneza mazingira mazuri na tukapata katiba inayoendana na mifumo mizuri, inayoendana na mazingira ya sasa na ambayo inatokana na wananchi, haya matatizo kwa asilimia kubwa, japo tutamaliza kila kitu, kwa asilimia kubwa tutakomesha mambo mengi sana sana. Kwa hiyo mimi naomba tu niishie hapo, nitaweza ku nani kidogo. Asante.
Asante sana. Siasa ni Maisha. Nilikuwa natafuta picha moja, nilikuwa nataka niionyeshe ili tuweze kuona uhalisia wa hiki kitu ambacho umekiongea, lakini bahati mbaya sijaipata ile picha kwa haraka, ila nitakumbusha tu kitu kidogo. Juzi, miezi miwili iliyopita, tuliona kulikuwa kuna shida kubwa sana ya usafiri kwenye jiji la Dar es Salaam. Shida kubwa sana ya usafiri. Yale mabasi ya mwendokasi yalikuwa yanaonekana yamepaki watu mpaka nafikia hatua watu wanaingia kwa madirishani, hakuna sehemu za kupita. Ilikuwa ni tabu ya hali ya juu. Alafu wiki moja tu imepita, tumeona video fulani inasambaa mitandaoni ikiwa inaonyesha mamia ya mabasi ya mwendokasi yakiwa yametelekezwa. Right? Yametelekezwa yard, hayaguswi, hayafanyi chochote, hayatengenezwi, hakuna mtu ana time nayo. Na tukakumbuka tena waziri mkuu alishawahi kutuonyesha tena mabasi mapya kabisa mwendokasi ikiwa yamejaa tope na uchafu, yametelekezwa yard. Wakati huo anayeteseka na usafiri ni huyu Mtanzania wa kawaida ambao kila siku anahubiriwa amani. Mind you, yule ambaye ana wajibu wa kuhakikisha kwamba hii mali ya umma inatunzwa kwa maslahi yako, yeye anatembea gari ya milioni 640 na akipita barabarani nyie wote mnaondolewa ile yeye apite bila usumbufu. Alafu wewe mabasi yenu yameachwa yadi, yametelekezwa, huku nyie mkiteseka na usafiri. Nadhani alichokuwa anajaribu kutuonyesha siasa ndo kama hicho. Sawa, kwamba tunatakiwa tufikie hatua ambayo tunafahamu namna ya kutafsiri amani na sio kumezeshwa tafsiri ya amani ambayo haiendani na uhalisia. Tusikubali kuwa victims wa dead cat strategy, kwamba tunakuja kutupiwa tu huyu paka aliyekufa anayetulazimisha tu polarize amani na haki, alafu tunaanza ku engage na mijadala ya hivi amani hivi haki, wakati kila mmoja anafahamu kwamba bila haki hakuna amani, kwa sababu amani maana yake ni haki. Ni lazima kila mmoja awe na ujasiri wa kutumia common sense. Ili sio swala la kutumia akili ya kusoma na kupata madegree, sijui kuwa PhD na PhD, hapana. Ni uwezo tu wa kutumia ile akili ya kuvukia barabara na kuangalia hali ambayo inaendelea kwenye mazingira yako na kujiuliza kwa nini hali ipo vile ilivyo na wajibu wangu ni nini kama mwananchi, kwa sababu wewe ndio unayeumizwa na hiyo hali. Unajua sio kila kitu kinahitaji sayansi ya hali ya juu kukiprocess. Hapana, mengine yanaonekana tu wazi kabisa. Na mfano mzuri ndo kama ile ambayo ametoka kuitoa huyu mzungumzaji alipita, kwamba unakiona kitu kwenye uhalisia wa maisha yako. Hakuna maji kwenye uhalisia wa maisha yako. Pale niliona ile juzi kwa tunazungumza kuhusu ile picha ilikuwa inasambaa ya wananchi wa Ubungo Kibangu pale, waenda kuchota maji Mto Gide. Mimi nimesafiri kwenda Dar es Salaam mara ya kwanza nikiwa darasa la 4, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani. Wananchi wa Kibangu walikuwa wanahangaika kutafuta maji Mto Gide. Tulikuwa tunaenda kuchota maji Mto Gide kuleta nyumbani. Nimeshangaa tena juzi unaona kitu kile kile, miaka zaidi ya karibu 30 imepita, watu maisha yale yale, tabu zile ile zile zile, eneo lile lile, watu wale wale, wakati mshahara wa viongozi wa hilo eneo ni tofauti kabisa na maisha halisi ya hiyo eneo. Sasa hiyo sio amani. Amani maana yake ni wewe kuwa na access ya mahitaji ya msingi, na ikitokea mazingira ambayo wewe huna access ya hivyo vitu, basi angalau uwe unaona kwamba kuna hope kwamba kesho hichi kitu kitakuwepo.
Na hata kama hamna hiyo hope, basi angalau unaona kwamba sio kwamba kuna matatizo alafu kuna wengine wanaishi maisha ya kama malaika. Hapana, wote tunaziishi shida kwa sababu zipo kwenye mazingira yetu. Lakini sio kwamba mpo kwenye eneo hamna maji, hamna shule, hamna hospitali, hamna nini, alafu kiongozi wenu yeye anaishi kama vile yuko Marekani. Haiwezekani, hamwezi kuishi katika mazingira ya aina hiyo alafu mkasema kwamba kuna amani. Kwa hiyo ndio uhalisia uliopo, kwamba lazima tufahamu namna ya kutafsiri amani, lakini pia tucheze nafasi zetu kudai amani ya kweli. Tukatae kuwa wahanga wa propaganda za mtawala, kwa sababu mtawala yeye anachojali ni kwamba awamezeshe narrative ya kuhakikisha mnaendelea kunyamaza, ya kuwafunga midomo, ya kuwafanya muwe kama punda wanaosubiri tu kuswagwa na kuuawa. Hilo ndo lengo lake kuu, hana lengo lingine lolote lile. Lakini wewe mission yako ni mission ya kubadilisha maisha, ni mission ya kubadilisha hii hali, ni mission ya kuhakikisha kwamba hata kama wewe umekulia katika mazingira ya kimaskini, ya tabu na mateso, basi angalau mtoto wako awe na promise ya kuishi kwenye mazingira ambayo ni ya tofauti kidogo. Tukumbuke kwamba tuna dependents, una watoto watatu, wanne, watano wanakutegemea. Ni ubinafsi wa hali ya juu ukikubali mtoto wako aje aishi mazingira kama yale yale yaliyokukuza wewe. Yaani wewe umeishi maisha yako yote, sasa hivi mtu una miaka 30, 40, 50, hauna maji, hauna hospitali, hauna elimu. Alafu unakubali watoto wako watano na wenyewe wanaoishi eneo lile lile wapitie experience ile ile. Huu ni ubinafsi. Ni ubinafsi na ushetani wa ajabu sana. Right? Kwa hiyo lazima tutumie kile kidogo tulichonacho, sauti yetu, kusimama na kusema hapana, hatutakuwa wahanga wa hizi propaganda za ovyo ovyo. Hatutakuwa wahanga wa kumezeshwa uongo. Tunaangalia maisha yetu, tunaona dhahiri kile kinachoendelea na tunasimama kukipigia kelele. Hauhitaji kujua Dar es Salaam wanafanyaje kama unaishi Moshi. Hauhitaji kujua sijui hili tatizo lilishakuwa addressed sijui Mwanza, sijui Mbeya, sijui wapi. That is none of your business. Kinachokuhusu wewe ni kile ambacho unakiishi pale. Kama barabara hamna, ni kweli barabara hamna kwenye eneo lako. Kama shule hamna, ni shule hamna kwenye eneo lako. Kama hospitali hamna, ni hospitali hamna kwenye eneo lako. Uwepo wa hospitali kwenye eneo lingine haujustify kutokuwepo hospitali kwenye eneo lako. Watoto wa familia nyingine kula hakujustify wewe kulala na njaa. Kwa hiyo tuwe na ule ujasiri wa kukiona kile ambacho kipo immediately mbele ya macho yetu na kukipigia kelele vile kilivyo. Hakuna sababu yoyote ya msingi ya mtu mmoja. Mimi nitarejea sana kwenye swala la matumizi ya viongozi. Hakuna sababu yoyote ya msingi inayojustify mbunge kulipwa milioni 500 wakati mtumishi wa kawaida wa umma analipwa milioni 10. Hakuna hata moja. Hakuna sababu yoyote ya msingi inayojustify katibu tawala wa mkoa aendeshe gari ya milioni 640 wakati watoto waliopo kwenye shule pembeni ya ofisi yake hawana madawati, hawana vitabu, hawana walimu, hawana vyumba vya madarasa. Hakuna. Nimeona jamaa mmoja kwenye comment huko anasema kwamba ulitaka watoto wa viongozi waishi maisha sawa na wananchi. Kwa nini unadhani ni sahihi mtoto wa kiongozi kuishi kama malaika wakati mwananchi unaishi kama shetani? Nini kinachokufanya uishi kwamba uone kwamba ni haki wewe kuishi kama mtumwa wakati mtu uliyemchagua, sio nikisema nimemchagua sana nakosea, mtu ambaye amejikasimisha madaraka kusimama kama msemaji wako, yeye anaishi kama Mungu? Ni kwa sababu gani? Yaani ni logic gani iliyomezeshwa na kufanya ujustify hili jambo? Uone kwamba ni haki mtoto wa Samia kwenda kutibiwa India wakati wewe hauna access ya paracetamol hapo ulipo. Ni nini hasa kinachokufanya ujustify hilo? Nadhani Ngugi wa Thiong'o alikuwa sahihi sana aliposema kwamba tunatakiwa tuanze kwanza kwa kudecolonize fikra zetu, kudecolonize mindset zetu, kudecolonize uwezo wetu wa kutafakari mambo na kuyaona. Hakuna justification yoyote ya kiongozi kuishi maisha tofauti na mwananchi kinatokana na kodi ya wananchi. Hakuna hata kidogo. Nenda Sweden, nenda Finland ukaone. Hakuna taifa ambalo limegeuza ofisi za umma kuwa sehemu ya kuchumia utajiri. Hakuna.
Swali ni je,
Kuna nchi viongozi wakubwa wanatembelea baskeli, wanapanda public buses. Sio kwamba wenyewe ni wa ajabu, hapana, ndio uhalisia wa maisha huo. Sasa wewe unasema kwamba eti ni halali kiongozi kuishi kama Mungu, wewe unaishi kama shetani? No, hata kidogo. Anyway, endelea siasa.
Nilikuwa nataka ni top up kwenye hiyo point yako na kaka Onesmo, hayo mawazo ya hapo chini, hao ndo aina ya viongozi ambao wanataka uongozi wa nchi.
Aina ya hao watu. Na hapo special unaweza kukuta hata ni mzee au ana miaka 40, ana miaka mingapi, na unaweza kukuta ana elimu tu nzuri, anakupa mawazo ya namna hii. Hebu fikiria tu, hawa ndio aina ya Watanzania baadhi yao ambao tuko nao, ambao wao wanafurahia wenzao kufa, wanajustify tu ni kitu cha kawaida. Yaani anafurahia. Mimi huwa nawauliza tu maswali mawili. Nawaambia hivi, Samia, kwani nani alikuwa anamjua Samia? Kama angekuwa nyumbani kwake saizi ametulia na watoto na familia yake, ni nani angekuwa na muda naye? Tunamsema sio kwa sababu ni mwanamke au ni mwanaume au ni nini, tunamsema kwa sababu yuko kwenye ofisi za umma. Samia anavaa kwa kodi yangu mimi, kwa kodi ya mtoto wako, kwa kodi ya ndugu zako, mnalipa kodi. Anatembelea magari kwa sababu, ndo maana sisi tunapata ujasiri wa kuweza kumsema. Kwani yeye kabla ya kuwa waziri, kuwa sijui nani nani, alikuwa wapi kuchukua watoto wake au kuwapeleka India au watoto wake kumiliki huo tajiri aliokuwa nao? Nani alikuwa na shida naye kama alikuwa anafanya biashara zake? Lakini kwa sababu ameingia, ukishaingia kwenye ofisi ya umma, maana yake wewe ni mali ya umma, wewe ni mali yetu sisi wananchi, tutakupiga tunavyoweza, usitupangie tukupige vipi, kwa sababu kama ulivyosema ni kodi zetu jamani. Yani sisi hapa tunachotaka tu ni kodi zetu zinatumikaje. Kuna wengine tukizungumza hapo wanasema nyinyi hamna ajira, hamna kazi za kufanya. Mimi natoa kodi bro.
Siasa, subiri kwa kitu kimoja. Unajua tumefikia mahali tumeanza kuaminishana kwamba kutokuwa na ajira, kwa sababu hauna ajira basi unapaswa kunyamaza, unapaswa kufunga mdomo, unapaswa kuvumilia. Mi nadhani hii ni mentality ya kipumbavu kuliko kawaida. Mimi sijiulizi tunataka tujiulize kwamba kwa nini mamilioni ya vijana wa Tanzania hawana ajira. Hili ni swala la msingi la kuzungumza, sio swala la we don't need to shy away from this. Tuna mamilioni ya vijana wa Tanzania hawana ajira kwa sababu wana viongozi ambao hawana ndoto, viongozi ambao wamekosa, sio visionary, viongozi ambao hawajui wafanye nini, viongozi ambao hawajali chochote kuhusu social contract. Tuna viongozi ambao wanajali kupocket tu mali za umma, kujaza mifuko yao, kujilimbikizia kila kitu, na wanachojali. Hakuna viongozi ambao wanajali vijana wa Tanzania. Sasa huwezi kumlaumu huyu kijana kwamba kwa nini eti hana ajira, afanye kazi gani? Leo serikali ya Tanzania sasa hivi inazalisha jumla ya ajira 400,000 tu kwa mwaka mzima. 400,000. Pitieni zile hotuba za waziri mkuu bungeni, ameweka hizi takwimu. 400,000 kwa mwaka mzima. Idadi ya vijana wanaoingia kwenye soko la ajira Tanzania ni karibu milioni 2 kila mwaka. Ajira rasmi zinazozalishwa na serikali ya Tanzania hazifiki 70,000 kwa mwaka. Sasa unategemea hao vijana waende wakafanya kazi wapi? Wakajiajiri kwenye kitu gani? Wakati huo huo pesa ambayo utakuwa uitumie kutengeneza kwa mfano ajira kwenye kilimo, ndio wewe unatumia kufanya mambo ya kipumbavu kabisa ambayo hayana kichwa wala miguu, kununua mabasi ya CCM, kuparedi starehe za CCM, kuigiza sijui movie, kuzunguka na kundi kubwa la oligarch wako kwenye nchi tofauti tofauti, kwa unaponda raha. Haiwezekani watu wakaishi katika maisha ya aina hii afu mkawaambia wanyamaze. Unaambia mtu akafanye kazi, kazi gani? Umemchukua kijana wa Mtanzania maskini, sawa, umemnyima mzazi wake fursa ya kumfundisha huyu kijana kilimo, umemnyima mzazi wake fursa ya kumfundisha kuhusu ufugaji, umemnyima huyu mzazi wake fursa ya kumfundisha kuhusu angalau namna ya kuendesha kale kaduka pale nyumbani, umemnyima fursa ya kuendeleza kale kapisi ka ardhi kaliko pale nyumbani, umemkalisha kwenye elimu yako kwa miaka 15, umemrudisha mtaani, hana skill yoyote tangible anayoweza kuitumia kujiajiri. Umekuja umemdampu, wakati huo umemnyonya mzazi wake kila kitu. Umehakikisha mzazi wake ameuza mbuzi, ameuza kiamba alichokuwa nacho, ametumia resources zote alizonazo, amebaki maskini kapuku mtupu, hana chochote, kwa promise kwamba huyu kijana akimaliza shule atakuwa more productive, ataweza kuzalisha kuliko familia yake. Baada ya hapo miaka 15 baadaye unamrudishia dependent ambaye hajui chochote zaidi ya kukaa, kubeti, kuangalia movie na kushinda kwenye vibanda vya kahawa. Alafu unamwambia huyu kijana anajiajiri kwa njia ipi? Au sijui wanatumiaga fikra gani kuwaza.
Kaka,
Halo.
kuna watu wana fikra, sijajua wana fikra za namna gani. Alafu kitu kingine ambacho hajui ni hivi, jukumu la kwanza la serikali ni kuhakikisha inaweka ustawi wa jamii kwa wananchi wake.
Ustawi wa jamii maana yake ni kwamba ni kuhakikisha inamtengenezea mazingira wezeshi mwananchi. Kikatiba imeandikwa na wao wenyewe ndio wameiandika. Hao wenyewe wanashindwa kuitekeleza. Utengeneze mazingira wezeshi katika nyanja zote. Elimu, mawasiliano, miundombinu, sijui ni nini, makorokoro yote serikali ndiyo inawajibika. Isitake kujivua wajibu wake na kuanza kuwasakizia watu wengine. Kwa hiyo hizi akili ni akili ambazo zimefika mwisho, mawazo yao yamefika mwisho, hawawezi kufanya chochote. Sisi tumezaliwa tunakutaga ni matatizo ni yale yale. Bungeni kila mabunge yanayopita ni maujinga ni yale yale kila mwaka. Kila mwaka matatizo ni yale yale, hayajawahi kubadilika, hayajawahi kufanya chochote, ni hivyo hivyo hivyo, stori za hivyo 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 hivyo.
Juzi wiki mbili zilizopita, wiki mbili au wiki tatu zilizopita, nilimpigia simu rafiki yangu mmoja anafundisha pale Morogoro Sekondari. Shule ipo mjini, si ndivyo? Ni shule ya serikali. Sawa eh? Pale mjini Morogoro, manispaa kabisa. Wanafunzi wa kidato cha pili walikuwa wanafanya mtihani. Akanionyesha hali ilivyo. Lile darasa lina wanafunzi zaidi ya 600. Mpaka leo tunavyozungumza, manispaa watoto wanajazana kwenye darasa moja, hawana sehemu ya kukaa. Manispaa, sio vijijini. Manispaa hawana dawati. Mamia ya watoto, sio mtoto mmoja wala sio watoto wawili, hawana dawati. Manispaa ya Morogoro. Pale hiyo shule ilipo ni pembeni ya ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye kama nilivyosema anatembelea gari ya milioni 640 yeye na katibu wake tawala. Ni karibu kabisa na ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye ana gari ya milioni 300. Ni karibu kabisa na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro ambaye naye ana gari ya milioni 640. Hawa watu wanne tu wanatumia bilioni 2 kutembea tu, kuendeshwa, na waendeshi kwenda mbali, wanaendesha kutoka hapa tu kuelekea kwenye nyumba zao. Bilioni 2 plus gari tu. Una mamilioni ya watoto wanakaa chini karne hii ya 21, kipindi cha artificial intelligence. Hatuzungumzii kompyuta, hatuzungumzii high tech industry, tunazungumzia basic thing kama dawati. Alafu unamwambia mtu anyamaze. Alo, nyewe watu mna ujasiri wa hali ya juu aise. Labda haya ni matokeo ya ujinga, sijui ni kuto kufahamu, ni kuto kufuatilia, ni kuto kuelewa, kwa sababu haiwezekani hichi kitu unakiona wazi kabisa. Mtoto wako anatoka shule anakuhadithia yaliyopo shule, unaenda kumtembelea shule, unaona kabisa shule haina madawati, haina vitabu, haina walimu, choo mpaka uje ujengewe na serikali ya Canada leo miaka 64 baada ya uhuru. Alafu unarudi mtaani unasema kwamba unyamaze. Unasema kwamba hao ni viongozi, maisha yao ni mazuri, sisi tu. Ni akili ya hovyo kuliko kawaida. I don't know. Nyote mnakera sana wakati mwingine.
Kwa hiyo wakati mwingine mimi, unajua bro, huwa nawaelewa sana hata wale watu wanaozungumza hata kwa lugha ambayo haifai, kwa sababu hapa ndipo mahali tumefikia. Hii serikali haramu ni serikali ambayo haisikilizi vitu kama hivyo, na inafanya hivyo, inafikiri kwamba Watanzania wote ni kama Watanzania wa miaka 80 iliyopita huko. Yaani inajaribu kutengeneza mazingira, yani ni kama unachota maji kwenye tenga, unakimbia unachota maji, maji yanamwagika. Alafu yani kama unavyosema kwamba wanajaribu kupigia nyeto matatizo yetu. Wanafikiri kwamba hatuoni, kama tumefumbwa macho, yani kama vijana hawaoni na nini na vitu kama hivyo. Mimi wanawaambia Watanzania na naendelea kuwasisitizia Watanzania, jamani, inabidi tuamke. Inabidi tuamke namna inavyoweza. Tuendelee kujenga uelewa kwa Watanzania wengine namna inavyowezekana. Ujumbe huu unafika mpaka hata huko vijijini. Unapopata nafasi ya kuzungumza watu, connect matatizo yao. Kwa mfano vijijini, kama mtu hajaenda hata shule, jaribu kuconnect matatizo yake na uharamia wa hii serikali. Kama anakosa madawa, mwambie unakosa madawa kwa sababu Samia ndio chanzo, CCM ndio chanzo. Mtoto wako amekufa, huyu ndio chanzo, ili waweze kupata picha halisi ya namna mambo jinsi yanavyokuwa, waweze kupata pia uelewa kwamba chanzo ni kitu gani. Tujaribu kuconnect matatizo ambayo yanapatikana kwenye jamii na kuhusiana na hawa maharamia, ili wananchi wengi ambao bado uelewa wao uko chini waweze kuelewa kwamba mzizi ni kitu gani.
Kwa kwenda hivyo pia tutakuwa tumesaidia sana. Unakutana na bibi yako, ndani yako amepata matatizo, mwambie bibi, aliyekusababishia matatizo ni huyu CCM, ni Samia, hawa ndio wanakula kodi yako, ndio maana wewe umekatwa pensheni yako, ndio maana wewe hujalipwa pensheni yako. Unajua kwa nini hujalipwa pensheni yako? Ni kwa sababu hii. Unajua kwa nini ulienda hospitali hujatibiwa? Ni kwa sababu hii. Hawa 1 2 3. Tukienda na hiyo mifano tutakomboa hata wazee wetu huku vijijini ambao wanasumbuliwa na hao maharamia kila siku. Yaani huwezi kuwa na aina ya serikali ambayo kweli umesema kwamba mwalimu anapokea 500,000 kwa mwezi, mbunge kukalisha tako bungeni pale anapokea zaidi ya 500,000 400,000, kukalisha tu tako pa 500,000 400,000. Ukija kwenye pension, mwalimu anaweza kapokea labda milioni hata 60 ni nyingi, maskini amefanya miaka 60 miaka 70 huko, pension yake anapokea milioni 30 milioni 40, na hapo kuipata ametoka jasho, amekatwa, yani kuifuatilia tu NSSF, ndugu yangu, sijui nikwambieje.
Kwa mbio.
Utatembea, utatembea sori zote za viatu, utakopa nauli zote zitaisha. Huyo ni mzee, huyo ni mzee, mind you, ni mzee amefanya kazi miaka 70, zaidi ya miaka 70, miaka 50 au miaka 40, alafu pension anapewa hata ndogo kushinda hata ile miaka ambayo amefanya kazi, milioni 30, alafu bado kuna kikokotoo, bado kuna makato, alafu mbunge anakalisha tu tako, anapiga nanii, anapewa milioni 500 miaka 5, alafu huyo anafanya miaka 40. Hivi huoni tu hapo kwamba ni ujinga? Ni ujinga, ni ujinga ambao umepitiliza.
Unajua siasa, moja ya jambo kubwa sana ambalo tunatakiwa kujikomboa nalo ni pamoja na tabia ya kukawaidisha, normalization.
Mbunge akatwa hata kodi. Yeah.
Huu ni ugonjwa ambao unatutafuna sana kila kukicha. Tumefikia hatua ambayo yani tumekawaidisha kila kitu, hata injustice ambayo iko wazi kabisa tumeifanya imekuwa ni haki yetu. Tunaona kama vile ni haki sisi kuishi maisha ya kimaskini, ni haki sisi kuishi maisha ya tabu na mateso. Inafikia mahali haki ile haki halisi inakuwa inatolewa kama privilege. Sawa? Yaani utakuta mtu anashangiliwa kwa kutoa daftari, anashangiliwa kwa kuchangia mfuko wa simenti, unashindwa kuelewa hao watu hivyo hawajui namna wanavyonyonywa. Yaani tumefikia mahali tumenormalize kila kitu. Ndio matokeo yake, matokeo ya normalization ndio kama tunayoyaona kwenye comment. Mtu anakuambia kwamba kwa hiyo ulitaka kiongozi atibiwe kwenye hospitali ambayo unatibiwa wewe. Kumbe nani alisema kwamba kiongozi yeye ndo anastahili kutibiwa kwenye hospitali nzuri na sio mimi? Yaani tumenormalize vitu vya ajabu vya ajabu vya ajabu. Ni lazima tufanye kazi ya ziada ya kukomboa fikra zetu tena. Tukumbuke kwamba wote wote kwa ujumla wetu kama Watanzania tuna haki sawa ya kuishi na kufurahia haya maisha. Wote tupo subscribed kwenye justice, freedom and pursuit of happiness. Wote ni haki yetu wote. Hakuna mtu yeyote aliyeumbwa kuishi kama ziada kwenye haya maisha. Wala sio, hakuna, yani hakuna justification yoyote ya mamilioni wa Tanzania kuishi maisha ya tabu na mateso eti ili tu watu wachache waishi kama malaika. Hakuna hichi kitu. Kwa hiyo wakati wote tunapoona viongozi wanaishi maisha ya ajabu, hii haijalishi kwamba ni Chadema, ni CCM, ni CUF, ni nani, kiongozi yoyote yule hana uhalali wa kuishi maisha tofauti na ambayo ninyi wananchi wake mnaishi. Hakuna hata kidogo, unless ni mfanyabiashara au ni mtu fulani anayeingiza pesa kwa kipato cha haki cha tofauti. Lakini sio kwamba eti unakuwa na ofisi ya umma inayotumia pesa za umma kumlimbikizia utajiri wa ajabu mtu mmoja, afu nyie kwa maelfu na mamilioni mnaishi maisha ya tabu na mateso. Hakuna justification ya hiyo hata kidogo. Ni lazima tukomboe fikra zetu na kukataa kunormalize unyanyasaji na ukatili wa hali ya juu kiasi hiki.
Kabisa, umezungumza kitu cha msingi kabisa. Ila mimi nawaambia, tunaendelea kuambizana tu ndugu wa Tanzania. Tunaopambana na hizi changamoto ni sisi huku, sisi watu wa chini, sisi wa Tanzania wa tabaka hili ndio tunajua hizi shida. Hawa watu tuelewe tu kwamba hawawezi kuzungumza matatizo yetu. Hicho ndio kitu ambacho tunachotakiwa kuelewa. Kwa hiyo wewe chawa au wewe mtu ambaye unaona kama uko salama, unaona kana kwamba wewe ndio una haki, nikuulize tu, Una haki kumshinda mzee Malisa ambaye anaijua CCM, wewe chawa ambaye hata kwenye wenyekiti wa mtaa kwenye chama chako huna. Una haki ya kumshinda Polepole ambaye alikuwa ni balozi, ambaye alikuwa sijui katibu mwenezi. Leo hii yuko sehemu gani? Hapo ndio unatakiwa ujifunze nini maana ya kupigania haki au nini maana ya kukemea kuhusiana na uovu. Unaweza ukajiona leo uko salama, ukipewa shilingi 10,000, ukipewa 20,000, ukipewa sijui milioni 200, ukipewa milioni ngapi, ili uweze kugandamiza haki au kupora au kupoka haki za Watanzania wengine, na ukajiona uko salama. Jiulize tu, ambao pia wako CCM au wako katika upande mwingine, ni mambo gani ambao wamefanyiwa na walikuwa katika nyadhifa za juu kabisa? Ungemtoa Polepole, ungerudisha miaka 10 nyuma, ukamwambia hebu zungumza kulingana na kuhusiana na changamoto za Watanzania au mambo ya haki, kuna vitu asingekubaliana na wewe. Ungemtoa labda mtu mwingine kina sijui Mwamba ambao wametekwa kina nani, wasingeweza kukuelewa. Kuna watu huko nyuma walikuwa wanazungumzia kuhusiana na haki, lakini watu walisema kwa sababu ninyi ni wanasiasa, ninyi ndio mnaichokoza serikali. Viongozi wa dini walikaa kimya, wakasema dini na siasa haviingiliani, na wao walikaa kimya. Kipindi hicho watu wanazungumza, kina Mtikila wanazungumza, kina Lissu wanazungumza, kina nani wanazungumza. Watu walikaa kimya wakiona kwamba maisha haya hayawahusu. Sidhani kama Polepole angefikiria mwaka 2025 kama angetekwa. Ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Lakini nazungumza hivi kwa sababu bado kuna Mtanzania ambaye unaandika hapo chini comment ukijiona kwamba wewe uko salama. Hawa watu ndugu zangu hawajali, hawakujali wewe. Hawa watu wanachojali ni mambo manne tu: madaraka, matumbo yao na familia zao. Familia zao sio familia zetu. Wao tayari wameshaandaliwa. Mjukuu wa Samia saizi hatakuwa na shida milele mpaka kifo kimkute. Je, wewe mwenzangu unanufaika nini na hii serikali haramia? Unanufaika nini na mtu ambaye anaua Mtanzania mwenzako? Vyama vitapita, Samia atapita, watakuja watu wengine, lakini nchi yetu itabaki. Tunahitaji kutengeneza misingi mizuri na kizazi kizuri cha kuweza kuhoji, kuweza kukosoa, kuweza kuiadabisha serikali na kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa kinawajibika kwa jamii yetu, sio kwetu sisi tu. Sisi tunaangalia miaka 1000 ya Tanzania inayokuja, tunaangalia miaka 2000 ya Tanzania inayokuja, kwamba tunahitaji kizazi cha aina gani. Tukifanya hivyo hivyo vitu vyote vikiwepo, hata haya mambo ya chini ya uchumi ya nini, kwa sababu ndugu zangu, uchumi hauwezi kuja kama tumeminywa kifikra, kwa sababu mawazo ya kwanza binadamu lazima afunguke kifikra, ndo innovation inatokea hapo, ndo creativity zinatokea hapo, ndo knowledge sijui nini nini, wabunifu wote wanatokea hapo. Lakini kama hakuna mawazo, mgongano, msuguano wa mawazo, unatengeneza nini? Sasa utasema Mheshimiwa Rais umejamba vizuri sana Mheshimiwa Rais. Ndio vitu vinavyotokea mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Rais umevaa vizuri, wewe ni mtukufu. Ndio sasa mawazo hayo yanawezaje kutengeneza uchumi? Mawazo ya waziri ambaye anakaa kwenye mtandao, waziri wa ulinzi anaangalia nani ana comment nani, Bwana Onesimo anasema nini, siasa ameongea nini. Huyo ni waziri katika kipindi ambacho ni cha sayansi na teknolojia ya hali ya juu. Polisi anakimbia mtandaoni kuangalia nani ameandika nini, ni rekodi hii nimpelekee hivi. Jamani, hivi huyo waziri anawezaje kwenda kuzungumza kuhusiana na mambo ya tech? Vijana wanaofanya mahub, ma innovators, manini, anawasaidia vipi? Huyo ni waziri wa teknolojia, sio waziri wa nini? Anawasaidia nini? Waziri wa ulinzi anasaidiaje jeshi? Anasaidiaje wanajeshi wetu au afisa mapelelezi waweze kuwa katika kwa sababu saizi kuna kitu kinaitwa uchumi wa nini, usalama wa ujasusi wa kidola. Ndio maana unaona kuna maorganization mengine yanayokuja ya Marekani, sio kwamba hao ni wajinga, wanakuja Tanzania pia na wao wanatafuta taarifa za kiuchumi, wa namna gani washindanishe uchumi na nchi zingine. Unaona wamejaza maorganization yao huku, lakini sisi tisi kazi yake ni kuangalia bwana siasa leo amezungumza nini, familia yake iko wapi, Heche amezungumza nini, familia yake iko wapi, tukamteke tukaue. Nchi ya namna hii inaongozwa na watu wa namna hii kamwe haiwezi kubadilika kwa viongozi hawa hawa, kwa akili hizi hizi, kwa watu hawa hawa.
Ambao matatizo hayo hayo wanatengeneza, wanataka wayatatue na yameshinda kunani. Uwezo wao umefika kikomo. Ndio maana tunasema Watanzania, kataa kuanzia balozi wa nyumba kumi, kuanzia sijui ni nini, usiwatambue hawa watu, usiwape ushirikiano hawa watu, wachukie. Ukikutana naye hata kanisani ama siti, kwani atakuteka ama siti, muonyeshe kabisa hata kwa matendo kwamba wewe ni mtekaji, una ama siti unamuona. Tuwatenge. Hii lazima tufanye hiyo wanaita disobedience, hiyo sijui inaitwa hiyo. Tufanye hivyo, fanye vitendo vidogo vidogo, product zao tusinunue. Kwa sababu ndugu zangu, kama unakuwa na rafiki ambaye yeye kuua watu wanauawa, yeye anacheka tu, anaona tu ni kawaida. Rafiki huyu huyu yuko tayari hata wewe kukuua. Hana tofauti na yule anayeshika bunduki, anayeshika risasi, atakumaliza muda wote. Kwa hiyo lazima umtenge, kama ni urafiki uishe, kama ni msaada ukate. Hata kwenye birthday, si kwenye mazishi, sijui kwenye nini, usiende. Lazima ifikie hiyo hatua tuambizane ukweli, kwa sababu sisi tuna ule unafiki fulani, huwezi ukamfesi mtu ukamwambia kitu ukweli. Lazima tuwajibishane sisi kama sisi, kwa sababu sisi pia kama vizazi kuna sehemu hatukuweza kutekeleza wajibu wetu, aidha wazee wetu au nini, kwa sababu kuna gap liliachwa hapo la kufumbia uovu kwamba mkubwa ni mkubwa akosolewe. Ndio imefikia hapo kwamba watu wanafanya maovu. Unaona saizi CCM yote iko kimya, maharamia ndo wanafanya kazi. Sidhani kama wote kwenye CCM wako hivyo, lakini tunawahukumu kwa sababu hawazungumzi. Tunawahukumu wasanii kwa sababu hawazungumzi. Kwa sababu tunapokuja kuzungumzia hapa hatuzungumzii vyama, tunazungumzia haki. Haki ndio chama chetu cha msingi cha kwanza. Haya mavyama sijui manini yote yatapita, haya watu wata nini. Lakini je, kinachotuunganisha sisi wa Tanzania ni nini? Sisi wa Tanzania ni haki. Tunawaambia wasanii, sisi ndo tunanunua kazi zenu, sisi ndo tuna subscribe kwenye channel zenu, sisi mkija kwenye show ndo tunaenda. Kwa nini sisi tunauliwa, nyinyi mnakaa kimya, hamzungumzi? Basi mchukueni Mwigulu Nchemba aende kwenye show zenu, asubscribe channel zenu, na hao UVCCM waingie wa nani kwenye show zenu, wafanye hivyo. Kwa hiyo lazima tuanze kuwajibisha hawa wasanii. Media zote ambazo zinashiriki kwenye uovu kusupport hao nani, wananchi msizifollow. Habari zote usifuatilie habari yoyote ya Tanzania hapa ya chombo chochote, kwa sababu vyote vimetekwa. Habari wewe utaipata mtaani, utaangalia mtaani nini kinaendelea, utaangalia kwenye watu wengine, hao ndio wanazungumza habari za kweli. Vyombo vyote, hakuna chombo ambacho kiko salama.
Asante siasa, nataka ni muda umeniishia na karibia kufunga, lakini nisisitize tu kwenye mawili ambayo yamesemwa hapa, nadhani ni ya msingi sana, ambayo yatakuwa kama take away yetu kwa siku ya leo.
Okay.
La kwanza ni ile ambalo umemalizia kwa kulisema kwamba kukumbuka wajibu wetu, lakini pia na silaha ridhaa ambayo tunayo. Tumezungumza sana hili jambo kwamba siku zote watawala na wale waliopo kwenye nafasi za mamlaka wanafanya yote wanayoyafanya kwa sababu ya ridhaa ambayo tunawapa, which means tuna uwezo pia wa kuichukua hiyo ridhaa na kusema kwamba hatutaitoa, tutakaa nayo mpaka pale ambapo mtabadilika. Kwa hiyo umesema jambo moja lizuri sana, tuonyeshe wazi kwamba hatukubaliani na hiki kitu ambacho kinafanywa na hatutatoa ridhaa yetu, hatuta consent, hatutashiriki katika kuyatekeleza hayo. Hatuna bunduki, hatuna mawe, hatuna mapanga, lakini ridhaa ni ya kwetu. Kwa hiyo hatutashiriki, hatutajitokeza kwenye mikutano ya hadhara, hatutajihusisha na shughuli zao, hatutajitokeza sijui kwenye matamasha, sijui kwenye nini. Tunakataa kutoa ridhaa kwa namna yoyote. Just kaa nayo kama tulivyofanya tu kwenye siku ya uchaguzi ile, ya lile igizo la uchaguzi. Kaa nayo tu. Kaa nayo. Watajifanya wana pretend, watajaribu kutengeneza cosmetic outlook fulani ili mradi tu waonyeshe kwamba na wenyewe bado wana nguvu, lakini you just withhold it. Kuna siku tu wataelewa, kwa sababu ukweli hauwezi kupingwa. Yaani ukweli upo hivyo, huo unafikisha ujumbe wako kwa namna yake. So swala la ridhaa, koma nalo, kaa nalo. Nirudi pia kwa ile alilolisema dada yetu ile kuhusu utekaji. Tunahitaji kulindana sisi kwa sisi. Haki yetu ya kwanza kama raia ni haki ya kujilinda. Amekuja polisi kukamata watu pasipo kufuata taratibu zinazoeleweka, huyo ni adui.
Huyo ni kibaka, huyo ni mtekaji. Wamekuja watu sijui wamejivika nini, sijui wanakamata mtu haraka haraka wanataka aondoke naye, au ni wezi, au ni watekaji, au ni wauaji. Huyo anayemchukua huyu wanaenda kumuua. Yaani kupona kwa huyu mtu ni chance. Kwa kiasi kikubwa wanaenda kumuua. Kwa hiyo kabla hawajaenda kumuua, hakikisheni mnadili naye pale mlipo, kwa namna yoyote ile, kwa silaha yoyote ile ambayo mko nayo, kwa sababu ni haki ya raia kujilinda. Mtu akiingia ndani kwako kuja kuzuru familia yako, una haki ya kupambana naye. Ni haki yako. Hii ni haki ya asili. Hii ni haki ambayo haitolewi na nanili, haitolewi na sheria. Ni haki ambayo tumepewa na nature, ni natural right. Right? Haki ya kujilinda. Una panga, una rungu, una ndoo ya maji, una mafuta, una nini? You have the right to defend yourself. Ni haki yako ya msingi. Hauwezi kukubali ukakaa tu ukabebwa kama kondoo kwenda kuuawa. Jilinde. Unless huyu mtu amejitambulisha ni askari, amekupa na uthibitisho kwamba ni askari, na unajua kabisa kwamba upo katika mikono salama, hapo ni sawa. Lakini katika mazingira ambayo unatekwa, no, una haki ya kujilinda. Kwa sababu kama alivyosema mzungumzaji aliyepita, haujui wanaenda kukufanya nini. Kuna uwezekano ni ndo mara ya mwisho au utakao uonekane tena. Kuna uwezekano unaenda kufa for good au utakao uonekane tena. So hii ndo last chance ya wewe kujilinda. Leta vurugu ya ajabu, ruka ruka, fanya chochote unachokiweza, hakikisha unajilinda kwa sababu ni haki yako ya msingi. Hakuna sheria yoyote inayoruhusu washenzi wa kuchukua katika namna wanaojua wao. Hakuna. Kuna utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo watafuata utaratibu wa kisheria, hawataki kufuata utaratibu wa kisheria, wewe una haki ya kujilinda. Na raia mlioko eneo la karibu mna haki ya kumlinda mwenzenu. Ndio uhalisia uliopo, kwa sababu akinyakuliwa huyu leo, kesho atanyakuliwa mwingine, kesho kutwa atanyakuliwa mwingine, kesho kutwa atakunyakuliwa mwingine. Na wakifanikiwa kumnyakua huyu wa kwanza, wanakuwa wameshatengeneza mazingira mazuri ya kumnyakua wa pili, kwa sababu tayari wameshapandikiza hofu ndani yenu. Kwa hiyo watanyakua huyo wa kwanza kutuma ujumbe, kesho atanyakua wa pili, kesho kutwa, kesho baada ya hapo inakuwa ni normal. Sawa? Sisi ni wazuri sana kunormalize mambo. Inakuwa ni hali ya kawaida kunyakuliwa moja mmoja. Tuna haki ya kujilinda. Wamekuja kizembe kizembe, hakikisha hawaondoki. Choma gari moto, rusha mawe, panga mawe barabarani, toka kwa ujumla, piga kelele, paza sauti. Hakuna raia wetu kuchukuliwa unless ni utaratibu wa kawaida unaoeleweka kisheria. Ni lazima tufikie hatua tujilinde wenyewe. Hiyo ni haki yetu ya msingi, ni haki yetu ya kiasili. Kuna jamaa kwenye comment amesema kwamba watu wanasambaza chuki tu. Mimi niseme wazi kwamba hakuna sababu yoyote ya kumpenda mshenzi. Tusidanganyane. Kwamba mtu atambaka mtoto wako afu bado umpende, unampenda kwa lipi? Wewe sio Yesu. Hata Yesu mwenyewe hakufanya hivyo. Aliingia kwenye madhabahu akavuruga vuruga vitu kwenye hekalu, vuruga vuruga vitu, akasema nyumba ya babangu haiwezi kugeuzwa kuwa pango la wanyang'anyi. Hakukaa tu na kusema kwamba anasambaza upendo. No. Kwa hiyo una haki ya kujilinda na una haki ya kuchukia. Ndio, kama mshenzi anazuia future yako, anazuia maendeleo yako, anakuzuia kuishi na kufurahia maisha kama binadamu wengine, una kila sababu ya kumchukia. In fact, chuki ni silaha uliopewa na Mungu ya kudili na huyu mshenzi. Hauna sababu yoyote ile ya kumpenda. Unampenda kwa lipi? Yaani kwa mfano mimi namuona Samia anaua ndugu zangu, anaua rafiki zangu. Leo Soka haonekani alipo, Mdude Nyagali haonekani alipo, Mzee Kibao amechukuliwa, ameuawa kikatili mbele ya macho ya watu. Alafu naambia watu wampende. Unampenda kwa lipi? Yaani wewe ujasiri wa kumpenda unautoa wapi? Kwamba mke wa Mzee Kibao atampenda Samia, anampenda kwa lipi? Kwamba mama yake Deus Soka atampenda Samia, anampenda kwa lipi? Mama yake Shedrack Chaula atampenda Samia, anampenda kwa lipi? Mama wa wale vijana zaidi ya 5,000 waliouawa kikatili kabisa kwa kupigwa risasi za vichwa, risasi za mgongo, wanawapenda watawala, wanawapenda kwa lipi? Yaani kwamba utawauliza kwa nini unachukia, hauoni sababu kuchukia. Mimi nasema chukia, yaani mchukie, nitakushangaa sana kama unampenda, unampenda kwa lipi? Mtu anayekufanyia unyama na ukatili na ushenzi wa hali ya juu kiasi hiki ni mtu anayekuchukia kuliko kawaida. Anakuchukia kuliko kawaida. Hauna sababu yote ya msingi ya kumpenda, na ni lazima umuonyeshe kwamba unamchukia ili abadilike. Hasa ukimuonyesha unampenda atabadilika kwa lipi? Atakuwa na sababu gani ya msingi ya kubadilika, ya kuacha kukufanyia ukatili? Sasa kwa unafurahia?
Yeah, anabaka mtoto wako leo, anakuona unashangilia, unampigia makofi, anambaka tena kesho. Anakuona unashangilia, unampigia makofi, atakubaka na wewe kesho kutwa. Si unabaka, si unafurahia, unashangilia, unaona jambo la maana. Ukimuonyesha chuki, ukamwona kwamba, ukamwonyesha kwamba ukubaliana na hili jambo, atabadilika, utamlazimisha kubadilika. Ndio uhalisia uliopo. Hauwezi kumpenda mshenzi, wala hauna wajibu wowote. You don't have the moral responsibility kumpenda mtu ambaye ni mshenzi, mtu anayekuumiza, mtu anayekunyanyasa, mtu ambaye yuko radhi kukuua ili yeye aweke milioni 1 mfukoni. Huyu ni mshenzi ambaye hustahili kumpenda hata kidogo, na una kila sababu na haki ya kumuonyesha hiyo chuki wazi kabisa, kwa sababu hiyo chuki sio ipo hivi. Hata hii chuki tunaoizungumzia sio option yako. Hauwezi kuamua kumpenda mtu. Love is reciprocal. Inatokea unampenda mtu kutokana na yeye anaonyesha sababu ya kupenda. Unajua mtu akiwa na upendo, upendo unakuwa contingent, anakuambukiza upendo wake. Mtu akiwa na chuki na kukufanyia ukatili wa hali ya juu na kukuminya na kukunyonya na kukuumiza na kuhakikisha kwamba unaendelea kubaki kwenye tope zito la umaskini, huyu mtu automatically anakuambukiza chuki yake. Hasa haiwezekani mtu akuletee chuki alafu umuonyeshe upendo. Wewe sio Mungu bwana. Hilo ni jambo bwana aliweza kulifanya Mungu peke yake. Wewe kama mwanadamu, huyo Mungu hakuwa mjinga kukuwekea chuki. Alikuwekea chuki ili uonyeshe washenzi wanaokufanyia ushenzi kwamba haukubaliani na ushenzi wao. And you have all the right to do that. Hauna sababu yoyote ya kumpenda mtu ambaye ameamua kwa maksudi kukutumbukiza kwenye shimo la umaskini. Hauna sababu yoyote ya msingi ya kumpenda. Hauna sababu yoyote ya msingi ya kumsupport mtu ambaye kwa maksudi anakuumiza. Yaani anakuumiza na anajua wazi kwamba anakuumiza na anaendelea kukuumiza. You don't have any moral responsibility to love this person. Hata kidogo. Kwa hiyo mtu kwanza huyo anayekuambia kwamba unasambaza chuki, katika uhalisia yeye ndo conduit wa chuki. Wewe kazi yako ni kuresist chuki kwa kuionyesha chuki halisi. Kwa hiyo tusidanganyane na kulishana porojo za Biblia hapa, sijui na miswafu ya uongo uongo hapa. No. Hata hao viongozi wetu wa kiimani wa kina Yesu na kina Mtume Muhammad walituonyesha kwamba inapotokea injustice, you stand and fight. Unapambana na injustice, unaikataa injustice, unasema kwamba sitakubali kuwa rubber stamp ya injustice. Walituonyesha hayo. Yesu aliuawa, hakuuawa hivi hivi, aliuawa kwa sababu aliupinga ushenzi, na Warumi walimuona kabisa huyu jamaa anapinga ushenzi, na tukiendelea kumwendekeza atasambaza kwa kila mmoja, atamhamasisha kila mmoja, atamwamsha kila mmoja, itafikia mahali tutakuwa na uwezo wa kufanya ushenzi wao, ushenzi wetu. Walimuua kwa sababu walikuwa wanataka waendelee kulinda ushenzi wao. Mtume Muhammad alisimama akapambana na Wakoreshi, akaenda kuchukua jeshi Madina, akarudi nalo Maka, akakiamsha kweli kweli. Sio kwa sababu alikuwa eti anawapenda washenzi, no. Angeweza kunyamaza na kuwapenda washenzi na kula nao, lakini alisema no, injustice should be fought, na alipambana nayo kweli kweli. Kwa hiyo we have all the right to stand up and say no, hatutakubali kunyonywa, kuumizwa na kushindiliwa kwenye mateso makali hivi na washenzi wachache, tena wakiwa wanajua kabisa kwamba wanachokifanya ni ushenzi wa hali ya juu. No, tuna haki kabisa ya kuonyesha chuki waziwazi. Yes, hii ni haki yetu ya msingi, haki ya kumuonyesha mshenzi kwamba tunamchukia, na ni basi tu hatuna uwezo wa kudeal naye front. Tungeweza hata kumharibu kabisa na kumfanya chochote, kwa sababu mtu ambaye anakuja kuua watu 5,000 cold blooded kabisa, unampenda ni? Sidhani hata kama Mungu anaweza hata Mungu mwenyewe kumpenda shetani alimtupa huku duniani. Si ndio Biblia inatuambia hivyo kwamba baada ya Mungu kuona kwamba shetani amefikia mahali ameshindikana, akaamua aondoke, amtupe. Hasa kama Mungu mwenyewe alishindwa kumpenda shetani, sisi tunampenda vipi? No, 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 tusidanganyane bwana. Tuna haki ya kutumia chuki kama silaha ya kupinga injustice. This is our natural right. Aliyetuwekea chuki hakuwa mjinga. Vinginevyo tungeumbwa bila chuki. Sasa tuliwekewa ya nini? Yes, pale inapotumika katika namna sahihi tuna haki ya kuitumia. Mimi nadhani kwa leo wazee tuishie hapo. Ilikuwa ni siku njema, tumebadilishana mawazo mengi sana. Tukumbuke wajibu wetu, tusimame kujilinda, tukumbuke kwamba tuna haki ya msingi na ya asili kabisa kuprotect ourselves. Hiyo ni haki yetu ya msingi. God bless you all. Bye bye.